Nikia nini kwenye chakula? Unajua chakula ulichonipa kimeharibu mimba yangu. Una nini lakini? Eh? Yaani mimi naongea vitu vya maana au unacheka?
Kuna msemo mmoja anasema usipige kelele kwenye kelele. Sasa wewe naona kama unapiga kelele kwenye kelele, hatuwezi kusikiliza. Iko hivi, mimi katika maisha yangu sikuwa na ndoto hata siku moja ya kuzaa na wewe, na wacha nikuweke wazi na uliweke akilini hili, sikuwahi kukupenda, bali nilikutumia kama njia ya kuweza kumpata mwanamke ambaye ninayempenda, ambaye ni Aisha.
Yaani kwa ulikuwa unanitumia tu?
Sikuwa nakutumia, bali ulikuwa unajitumikisha.
Abi, hebu nisikilize. Ukiacha kuumia kila siku kwa sababu yako, niliwekeza nguvu na mapenzi ya dhati kwako. Abi, kila siku ulikuwa unaniumiza navumilia. Unanifanyia vituko vya kila aina Abi, navumilia. Yote kwa sababu ya upendo ambao niko nao ndani yako kwako. Unaniambia haya, umeona haitoshi sasa. Umeamua kuona kiumbe kilichopo tumboni mwangu, si ndio? Abi, nimekukosea wapi? Hata ungeniambia basi mimi nikuombe hata msamaha Abi, tuishi tu.
Nyinyi wanawake mna matatizo sana. Kwa hiyo mkiwa kwenye mahusiano na mtu na mahusiano yakiwa hayaeleweki eleweki, hajui yanahusiana na nini, mnasema mnapotezewa muda. Sisi wanaume pia mnakuwa mtupotezei muda, si ndio? Naona wananipotezea muda, nipo nakula muziki.
Oh na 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 na, oh na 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 na, oh. Hello, hata simu hutaki kupokea. Hello, kosa dogo unanifokea.
Unafanya nini hapo?
Usichokijua, sisi wanaume ni rahisi sana kujua kama mke wako anakusaliti. Sasa basi, hivyo vitu ambavyo vinaendelea unavifanya hapa, mimi navifahamu. Navitambua vyote. Acha. Acha Kidoti. Vinginevyo utaumbuka na utakuja kuniona mimi ni mtu mbaya sana.
Lakini mume wangu, mbona mimi sifanyi hayo unayosema? Na nikushiti kwa nini? Mbona unaniridhisha tu? Kila kitu mume wangu unanipa. Sasa uko nje mimi nifuate nini jamani?
Mimi nakufuatilia na najua unavyovifanya. Na akili timamu. Simu zako zote ambazo unawasiliana nazo, nafahamu kabisa huyu mtu unayewasiliana naye ni mtu wa aina gani. Sasa basi, unapoona mimi natazama na unapotazama mimi naona. Sasa ogopa sana, siku nikitazama nilichokiona ndio utakuja kujua kwamba mimi ni mtu mbaya kiasi gani. Wewe si hauna mwanaume na unajiona uko sawa. Sasa endelea kufanya hicho hicho unachokifanya. Sasa basi, Karen atakuja hizi siku mbili, au katika hizi siku mbili hapa Karen atakuja.
Atakuja kumtambulisha mchumba wake. Nataka mazingira yawe safi. Sitaki unizalilishe. Anapokuja mgeni, panatakiwa mambo yote yake yakiwa yako mazuri. Nafikiri unanielewa.
Sawa mume wangu, nitalifanyia kazi hilo. Kila kitu kitakuwa sawa. Aisee, siku za mwezi 40, sijui siku ikija kukuta itakuwaje. Maana mwanaume kashakuwa mbogo.
Wewe vipi asubuhi asubuhi hii nyumbani kwangu? Maana sije kawa wewe hapo familia yenu wajumbe. Inawezekana nimefanya kosa mtaani ambalo silijui ndio unakuja kunipa samanzi hapa. Vipi asubuhi asubuhi hii?
Nimekuja kukupa taarifa ya msiba kuwa mjumbe amefariki.
Mjumbe wetu mtaani hapa. Huyu huyu beka huyu huyu. Eh? Hina lillahi wa hina lillahi rajiun. Jamani, pole sana. Amefariki lini? Na alikuwa anaumwa?
Ni kifo cha ghafla tu kutokana na maradhi yake.
Duli. Poa mzima. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna kitu cha muhimu sana nataka nikwambie. Wiki ijayo fanya ufanyavyo unavyojua wewe. Nataka twende tutambulishane na tunaanzia nyumbani. Na ukija nyumbani na kuomba, vaa vizuri, sio navaa hivyo vinguo vyako vya kiuniuni. Mimi sipendi. Usije kunitia aibu kwa wazazi. Wewe fanya kama tu nilivyokuambia. Na masuala mengine tutaongea vizuri ukifika. Usiniangushe babangu, nakutegemea. Yote tuliyoyapanga fanya kama tulivyopanga hivyo hivyo. Basi poa. Okay, bye.
Na namazingatia engo. Kaenda saluni nzuri nzuri na mimi siku nyingine unanipeleka. Maana mimi kila siku nanyolewa na mshikaji wangu aneki telo. Aniki bangua bangua. Sasa mbona unaondoka chai ujaji? Mpe mwenzio chai wewe.
Hivi una matatizo gani kwani? Eh? Maana mimi matatizo yako wewe kiukweli sielewi. Unamuona mtu kabisa. Hivi wewe uwezi ukaangalia sura? Eh? Kuonekana huyu mtu amekuja nyakati ya furaha, huyu amekuja nyakati ya huzuni. Unamuona mtu na majonzi kabisa. Unakuja unamwambia mara umezingatia engo, mara umezingatia pembe. Wewe na kuhusu nini?
Yule wewe unjui vizuri. Mimi ndo najua. Yule pale mwenzako ndio mwingine unaweza kusema na huzuni kumbe ndo na furaha. Akiona furaha kumbe ndo na huzuni. Sasa hapo hivyo amekuja sura vile. Mwenzako pale ndo na furaha yako moyo. Anapenda utani yule wewe. Wewe unjui vizuri tu.
Yaani nimeamini kweli wewe wanaokuvutisha hawajakosea. Wewe ile familia ya wale wajumbe wale na wewe wapi na wapi? Yaani wewe hapo una akili mgonjwa wewe. Mwenzio yule amefiwa.
Wewe mimi ndo najua kila kitu mtaani hapo. Yule mimi familia watu waweze kuuelezea. Wewe uone vimo hivi. Mimi yeye bibi yake wote vidulundulu tu. Kwa hiyo kimu chetu ni tufanya sisi tu familia kama ndugu, family friend. Na maana alivyokuja banga kwambie nchape magimbi kwa sababu hiyo familia. Haya kafiwa na nani?
Amefiwa yule. Alipo bana majonzi makubwa, bibi yake amekwenda. Sasa wewe unakuja baadaye kumpa pole na wewe mwana kijana mwenzako. Unakuja hapo unaanza kusema sema vibaya, maana yake ni?
Ah, cha utani bwana wewe. Bibi yake amekufa.
Ndiyo bibi yake amekwenda.
Ah.
Wacha wewe.
Baba.
Yeah. Yaani Unapata uchungu hata mwenyewe aliofiwa hajapata uchungu. Wewe una uhusiano gani na ile familia wewe? Mbona unajiendekeza sana wewe kunitia mimi aibu? Wewe.
Angalia huko basi, unanitemea mate uso huu. Kwa hiyo kweli bika uje kafa.
Kumbe wewe mshenzi kweli wewe, mtu anazimia anaongea mgonjwa wazimu wewe. Wewe.
Kiukweli Duli, nimekumisi sana. Yaani nimekumisi mpaka basi yani. Natamani nikuone hata sasa hivi. Yaani vikazi vimenibana, afu si unajua tena huyu mtu hapa yani. Hata ondoki. Yaani sasa hivi anakuambia baada ya siku mbili anarudi. Yaani nashindwa hata kutoka. Yaani amenibana kiasi kwamba yani kiukweli Duli nimekumisi sana. Sijui hata nifanyaje yani. Sasa sikiliza nikwambie. Nilichokiona hapa, ninapokuja gengeni, hayo masaa mawili nitakayoyatumia, naomba nije nyumbani. Yaani tunafanya haraka haraka, narudi nyumbani kwangu mapema. Basi sawa mpenzi wangu, baadaye mimi najiandaa hapa nakuja. Nakupenda sana. Yaani sana. Nakupenda kuliko chochote yani.
Mimi sina chochote cha kufanya. Yaani tayari nimeshafanya uzembe. Sina chochote.
Niliona makosa yangu mapema na ndio maana nikaamua kujitoa.
Ulikuwa uko sahihi. Yaani nilichogundua kwamba Abi hanipendi kabisa. Abi moyo wake upo kwa Aisha na sio mimi.
Pole sana Deko. Kwa hiyo unafikiria nini?
Yaani sina cha kufikiria. Nahisi akili yangu imeshaoza.
Ruhusu ukweli ili uongo uondoke.
Usijaribu. Kwa sababu hata mimi pia ni sababu ya hili kosa.
Je, unadhani tutafanya nini ili tuweze kumwokoa Butua?
Sijui. Yaani sijui, hata mimi sijui.
Niko na mpango ambao tayari nilishauanzisha.
Kidoti, hivi una shida gani? Kitu gani ambacho ukipati kwangu? Eh? Naongea na wewe. Hivi humewahi kufikiria ni jinsi gani mimi ninavyohangaika kwa ajili yako? Na kama unaona sifanyi chochote ambacho kinakuridhisha, kwa nini usiniambie hicho kinachokuridhisha ili na mimi niweze kukifanya?
Amna mume wangu, naomba unisamehe. Haikuwa dhamira yangu, ni shetani tu amenipitia. Tafadhali mume wangu, naomba unisamehe, siwezi kurudia tena.
Unajua nyinyi wanawake ni watu fulani ambao hamdhaminiki. Haya sawa, shetani alikupitia. Na akirudi je? Hatofuatana na wewe? Kidoti, mimi nakupenda sana. Lakini hivi vitu unavyovifanya utasababisha nikuondoe moyoni. Na ogopa sana mwanaume akimuondoa mwanamke moyoni. Huwezi jua baada hapo kitafuata nini.
Hapana mume wangu, nilikuuliza tu, lakini Sikuuliza kwa dhamira mbaya kweli tena mume wangu. Nisamehe mume wangu. Hicho kitu na hapa kitajirudia tena. Na sitaitia doa ndoa yangu tena.
Ukitaka kila kitu kiwe sawa, nataka kumjua huyo uliokuwa unazungumza naye kimahaba, na nataka kumjua kwa kumuona. Si unanielewa?